Hivyo Mungu awajalie. Pia ningependa kushukuru familia ya Kulei. You have been so kind to Chela and her children. May God bless you because you have been giving her the offs that she needs. You've been offering your shoulder, and even you just told us here that they can continue relying on you. May God bless you. I know you as a family, and you have always been there for all of us. So asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kama mwanasiasa, mimi leo sina siasa, nimekuja hapa kuomboleza kama familia. Lakini ningependa tu kusema hivi, yes, we are in the broad-based government. Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya pili kuongoza nchi yetu in the right direction. Mimi tu ningependa kuomba wale ambao wamepatiwa nafasi hii na His Excellency the President kuongoza nchi yetu, waongoze in a manner that he brings joy to God and to the people of Kenya. Waongoze wakisikiza pia Wakenya na kile ambayo Wakenya wangependa kusikia. My very good sister, thank you so much to the people of Aldai for electing you. You're one of the most brilliant MPs I have seen in Bunge. I always tell you that. You take your work in PAC so seriously. I always tell people they should allow you to be the chair. You do it so well. We might be in different sides of the political divide, but I'm one who believes that there is seasons for everything. And this is my season to do my opposition work. So mkiniona kwa broad-based government saa zingine ninawakumbusha ile raia wanataka, sio kwa chuki, ni kufanya kazi yetu pia ile katiba ilitupatia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Alright, kidogo tu mheshimiwa, before you continue, niombe tafadhali madereva wa KBQ 660W, KBQ 660 KAX 101E na KBS 003S, tafadhali mwelekee pale nyumbani muondoe magari hayo mara moja. Tuendelee mheshimiwa.
Asante sana. Unajua mnamuona Naisula Lesuuda amekaa mama mpole, lakini siku ile tulikuwa tunapitisha ati wanajeshi waende streets watusaidie. Naisula, hey, wacha hata tusiseme, unamuona tu saa hii, lakini she's a good person and I'm happy that tuko pamoja kwa hii serikali, tusaidiane kwa sababu Kenya is bigger than all of us and Kenya is what we need, sisi wote. Kama vile mlisikia Mheshimiwa Zipporah akisema the countries wenye wameenda through war wanasema sisi wa Kenya tafadhalini tusifike pahali walifika wenyewe. Rwanda is a living example, South Sudan are living examples and many countries. Hii story ya Gen Z naona juzi walikuwa huko UK wakienda, hata nilifikiria kumbe wazungu pia wanaendanga kwa supermarket kwenda kupora, sijui wako wapi. But we want to say as a country, as Kenya, to maintain amani. With peace, we are able to see development. With peace, we are able to move forward. And I think I want us to look at that peace and enjoy the peace that this country gives us. Kwa sababu saa hizi siwezi kusimama tena, nitaialika governor wetu, deputy governor, akuja peleke usukani kutoka hapa, lakini kabla sijaketi, mniruhusu pia niwaambie kama vile Governor Sang alikuwa amesema, President alikuwa anafaa kuja Kobujoi hapa about a week ago, lakini kwa sababu ya mipango hapa na pale alienda Baringo na saa hizi ameenda Kakamega, kutoka hapo anaenda Nandi Hills. Tutapanga siku ingine, na tunataka kumwambia serikali yetu, president wetu asante, kwa sababu sisi watu wa Kobujoi tunaona ndio hiyo market yetu inaendelea. Si tunaona tayari imeanza, imefika foundation, ndio hiyo inaendelea, na wenye wameandikwa kazi hapo ni vijana wetu, ni watoto wetu, kwa sababu tuliambia contractor, ukifanya kazi hapa usilete watu kutoka nje, kwa sababu sisi wenyewe tunaweza fanya kazi hapa. Pale TTI, phase 3 ya TTI inaendelea, na tunaambia serikali yetu asante, asante sana. Huko Kaptumo Kaboi, Kaptumo location, Kaptumo Center, affordable housing inaanza between now anytime saa hizi affordable housing inaanza saa hizi, na watu wenye wataandikwa kazi hapo ni watu wetu, ni vijana wetu. Mambo ya stima ambayo nyinyi wote mmekuwa mkilia, Aldai nzima imekuwa ikilia, na ningependa kusema percentage of electricity huku kwetu is about 27%, lakini tukiongea saa hii projects zenye imeapproviwa, projects ambazo zinaendelea A total of more than 500 million Kenya shillings of electricity projects zinaendelea saa hii tukiongea hapa Aldai. Na hapa Kobujoi yenyewe tuko na projects ambao about 1162 families watapata stima. Na sitaki kusema yote, lakini wacha niseme tu majina ya places yenye stima inawekwa. Tuko na Ariok, Kapchebuchei, Kabianga, Cheptigit, Chepketemon hapa tu karibu, Sarur, Chematich, Kibegelek na zingine. So zote tuko na projects about 1162 families, and in Aldai mzima about 6,000 families wataenda kupata stima by the time tunaenda 2027. Huku Aldai yote itakuwa tikiwaka. Si tulikuwa tumesema tunataka Aldai nelel, tunasema tunataka mahali yenye inamulika. So Aldai yetu tutapata hayo. Pia kwa mambo ya barabara, najua kuwa kama vile mnajua economy iko ngumu, lakini tunajua kuwa president wetu ametutengea mabarabara chache hapa ambayo itawekwa lami, lakini hata kabla lami haijawekwa, mimi kama mjumbe wenu niliweza kuchukua mabarabara zingine kutoka county na tumeshikana na county government na tengeneza hizo barabara kutumia pesa za national government, pesa za KeRRA. Before tulikuwa na barabara 7 peke yake ambayo ilikuwa inatengenezwa na KeRRA, na saa hizi barabara zenye tunatengeneza na KeRRA ni karibu 32 roads huku Aldai mzima. Hii Kobujoi or Kobujoi ward peke yake tuko na hii barabara ya Kobujoi, Kimaren, Ariok, hiyo ilikuwa kitambo. Alafu tumeongezea Chebila, Chepkebuge, Kimaren, nafikiri mnajua hiyo. Saa hii vile imenyesha, kuna kurekebisha chache ambayo imefanywa, itaenda kufanywa na tenda tayari iko imeadvertisiwa. Kibwareng, Kapkoi, Kobujoi, Kamaindi, hiyo pia ni part of the projects ya KeRRA. Chepketemon, mpaka Chepturer Primary, hiyo haikuwa kwa KeRRA. Saa hii tumeadvertise hiyo barabara na hivi karibuni contractor atakuwa barabarani. Morongiot, Kapkoi, Kibwareng pia tumeweka kwa tenda saa hii, very soon itatengenezwa. Na Kobujoi kwenda Forest mpaka Chepkumia Factory, hiyo ndio barabara yetu shortcut ya kufika Kapsabet. Hiyo pia nimeweka kwa program, ndio wakulima wetu, wafanyikazi wetu na biashara yetu iconnect kutoka hapa Kobujoi mpaka Kapsabet kwa mambo kwa haraka sana kuliko kupitia pengine Kaptumo ama kupitia pande hii ya Yala. So hiyo barabara ya Forest ndio itakuwa among the barabara zinatengenezwa na tenda tayari, iko under evaluation. Hivi karibuni hiyo barabara itatengenezwa. Mnajua kazi yangu ya CDF, mambo ya renovation ya mashule Chepturer, mmeona vile ilikuja. Na saa hii tunajenga hata Kiptaruso, mnakumbuka saa hii tunajenga shule huko Escarpment inaitwa Korongoi. Kazi imeendelea, imefika foundation level, slab level, tunajenga ghorofa huko Korongoi. Watu wa huko chini huko Escarpment ambao ni wa Kobujoi hawajaiona ghorofa, wanaonanga kwa ng'ambo ile huko Kisumu. Unajua ukiwa hapo unaona Kisumu hapo karibu. Na sasa at least watakuwa nayo huku kwa constituency yao. Sitaki kusema mengi ya maendeleo ambayo inaendelea hapa Aldai kwa sababu mnazijua wenyewe, na leo si siku ya kusema maendeleo bali ni kusema pole kwa mwenda zake Joseph. Lakini mniruhusu niseme hivi. Kuna mwenye jana alisema ati elections ingeitwa leo angesimama na William Ruto, yeye angemshinda William Ruto. Nataka kumwambia sisi watu wa Rift Valley tumeshikana na Mountain, tumeshikana sasa na watu wa Lake hapa tu karibu na sisi, tuko moja na tunajua kuwa serikali yetu iko imara. Hakuna mahali president wetu anaenda. Ile agenda tulipatiana 2022 tukipatia wananchi wetu ni hiyo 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 agenda bado tuko nayo. Ama wananchi mmepotea, tumesema nini? Si bado tuko hapo kwa hiyo agenda? Na tunasema president wetu, wewe shikilia kiti sawa sawa, endelea kuchunga serikali yetu, sisi tuko nyuma yako tukihakikisha kuwa kazi yetu imeenda mbele. Moses Kuria, wewe endelea kushikilia hiyo laini penye huko, kwa sababu unajua saa hii ile huko na ile bendera, huko na nafasi kidogo ya kufanya SPANNER hapa, kufunga hapa, kuhakikisha nini imefanyika hapa bila mtu yote kukuuliza. Na unajua kuwa, na tunajua kuwa ingawaje mambo ilikuwa imeenda hivi, wewe ukiwa pande hiyo ya mlima Utashikilia mlima sawasawa, mtatuendesha wote, mtasema chochote, mnasema mnataka tuende hivi, tutaenda na nyinyi hapo, kwa sababu tunajua kuwa the president is there for a purpose, and the purpose was to build a new Kenya. Let's give him the opportunity. Na sisi wote hapa Nandi, hapa Kobujoi, hapa Aldai tunasema tuko nyuma ya president wetu, tuko nyuma yake, tunajua na tunajua kuwa ametutengea kile aitu amote agoman saa hii keng'ololi ketindoi stimosiek 6,000 families ambayo inakuja hapa, about half a billion Kenya shillings inakuja hapa Aldai constituency. Na pia tunajua kwa ako na mipango zingine, tumpatie nafasi na tunajua kuwa mambo mengi ataendelea kutupangia. Kwa family tunasema pole, tumepoteza baba wetu, tumepoteza ndugu yetu, tumepoteza kijana shupavu. Unajua hii Aldai yetu tuko na watu wachache wako kwa ile nafasi kubwa kubwa. Sasa tukipoteza mmoja ambaye alikuwa kwa nafasi kubwa pale, mimi kama mjumbe nahuzunika kwa sababu hizo nafasi zinaendelea kupungua, lakini tunajua kuwa Mwenyezi Mungu atafungua nafasi ya wengine kutoka Aldai kuingia kwa hizo manafasi, na tunasema kuwa tuko na imani pia na Head of Public Service wetu atatusaidia kuhakikisha kuwa wananchi wa Aldai, vijana wetu wamepata makazi, wamepata opportunities. Na mimi ningependa kuambia wananchi wa Aldai pia, nimeanzisha project ya kutengeneza, ya kusaidia sisi wote, napatia nyinyi kuku, na very soon tutashikana na First Lady tuhakikishe kuwa ile Joyful Women, nyinyi wote wamama tumekuja tumeshikana. Unajua First Lady yeye alianza akianzia mambo ya kuku, na najua hata saa hii akiweza kutuambia atatuambia story refu na mzuri juu ya hiyo kuku. Nimeanza hiyo program, First Lady, ya kusaidia hao wamama wetu, na si wamama peke yao, Aldaians wote, ndio tuweze kuweka pesa mfukoni. Mnajua kuwa kwa fees mnalipa tu 1500 per term, so kwa hiyo kuku ukiuza kuku mbili umepata fees yako ya term nyingine, na ile balance hiyo nalipa through NGCDF, through chakula yenye tunapatia mashule, kwa sababu tunataka wananchi wetu waweze kupata faida na watoto waweze kuendelea na mambo ya shule, kwa sababu tunajua kuwa education is an equalizer. Without much ado, mnikubalie na mniruhusu sasa nimkaribishe the Deputy Governor of Nandi, huyo ni Mama Yunita, akuje aendelee kutoka hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na poleni sana kwa family kwa kumpoteza Joseph.